Leo tarehe 20, tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2026, Mahakama Kuu ya Tanzania inayokaa masjala ndogo ya Dar es Salaam inayosikiliza kesi ya jinai ya uhaini dhidi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu imekuja ambapo majaji wametoa uamuzi wao kuhusiana na pingamizi ambazo zilikuwa zimewekwa na mwenyekiti wa chama ndugu Tundu Antipas Lissu kuhusiana na namna ambavyo wale mashahidi ambao hawajalindwa na amri ya mahakama au ambao wamelindwa na amri ya mahakama wanatakiwa kuweza kutoa ushahidi wao. Sasa mahakama imekubaliana na pingamizi moja la mwenyekiti Tundu Lissu kwa kusema kwamba kile kiboksi au kile kizimba mahakamani akiwawezeshi majaji kuweza kumuona shahidi au mashahidi ambao watatoa ushahidi wao. Kwa maana hiyo mahakama imeamrisha kwamba hicho kizimba maalum kitengenezwe, na kama kikitengenezwa kwamba majaji waweze kuweza kuwaona mashahidi wa aina hiyo, na kesi ikawa imeahirishwa hadi kesho. Lakini kuhusiana na pingamizi zile za kwamba sheria haikutangazwa kwenye gazeti la serikali na kwamba zile nafuu ambazo upande wa mashtaka wanataka kuzitumia, mahakama imesema inabadilisha ile amri ya Jaji Mtembwa na kuweza kuamrisha kwamba basi kile kizimba kiwepo, wale mashahidi ili kufichwa wao, utambulisho wao usiweze kuonekana, lazima watoe ushahidi wao kupitia kizimba maalum. Kwa hiyo ikawa ni kwamba hiyo ni hoja ambayo ilijitokeza, na mwisho wa siku Mheshimiwa Lissu alikuwa amepinga kwamba kesi isiahirishwe hadi kwa muda mrefu, kwa sababu kwamba yeye yuko ndani, anajiona yeye kabisa kwamba hana hatia. Sasa wale ambao wanamshtaki wao wanatumia mambo ya maahirisho na nini kama njia mojawapo ya kuweza kumwadhibu na kumfanya kuonekana kwamba ana hatia. Mwisho wa siku majaji wamesema kwamba sawa, kesi inaahirishwa kwa leo tu na itaendelea kesho, haijalishi ni kwamba kuna mashahidi ambao ni raia au wale ambao ni askari. Kwa hiyo iwe kama amekuja shahidi ambaye ni raia au shahidi ambaye ni askari, shahidi raia atatoa ushahidi wake kupitia kizimba maalum ambacho ataonekana kwa majaji tu, lakini wale askari ambao ni kama 19 wao wanatakiwa kutoa ushahidi wao kupitia kizimba cha kawaida ambacho wanaonekana na kila mtu ambaye yuko pale mahakamani. Kwa hiyo kesi imeahirishwa kesho hadi kesho saa 3. Lakini kikubwa zaidi ambacho ningependa kuzungumzia, kulikuwa na kesi leo vile vile ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo dhidi ya Saidi Issa Mohamed alikuwa na kesi yake na wale wenzake wawili ambao walifungua kesi dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tulikuwa tumeweka pingamizi zetu kuhusiana na ile kesi kuwa mahakamani. Kwa bahati mbaya Jaji Mwanga leo amekataa pingamizi zetu na kung'ang'ania kwamba bado mahakama ina mamlaka, kwamba hata kama yale masuala ambayo tumeyasema kwamba yanagusa masuala ya katiba, amesema ni masuala ambayo ni sawa tu kwamba ni vyema kesi isiende katika mahakama ya katiba bali iendelee kuwa katika kesi katika mahakama ya kawaida. Sisi kwa upande wetu ni kwamba tunaona kwamba hatujafurahishwa sana ule uamuzi, lakini tunataka jopo la mawakili wa chama na wengine kuweza kupitia uamuzi huo na kuangalia hatua gani tutakayofanya. Lakini kesi ile imeahirishwa hadi tarehe 17 mwezi wa pili kuweza kuendelea. Na mkumbuke vile vile kuna maombi madogo ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ameomba kujiunga na ile kesi yenyewe, atasikilizwa tarehe hiyo tarehe 17 mwezi wa pili katika ukumbi wa wazi ambao sehemu kubwa itakuwa mwenyekiti Lissu aliomba kwamba kesi hiyo isikilizwe katika ukumbi ule ambao kesi yake ya jinai inaendeshwa. Kwa maana tutaanza na hiyo kesi saa 2:30 na baada ya hapo ndio kesi ya jinai iweze kuendelea. Sasa napenda kutumia fursa hii kuweza kuambia nadhani mnakumbuka siku moja kabla ya mazishi ya mwenyekiti wa kwanza wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mzee Edwin Mtei, chama kilitoa tamko rasmi kwamba ile amri ya zuio ambayo ilitolewa tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2025 dhidi ya shughuli za chama na matumizi ya mali za chama kwamba imefikia ukomo wake. Napenda kusisitiza kwamba kwa mujibu wa amri ya mahakama amri ya sheria ya mwenendo wa kesi za madai ni kwamba amri ya zuio una ukomo tu wa miezi 6. Sasa amri ile kuanzia tarehe 10 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12, miezi 6 ilikuwa imekamilika. Kwa hiyo kuanzia tokea siku hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinaruhusiwa na kina haki ya kufanya shughuli zake zote za kisiasa na kutumia mali zake. Ile amri ya injunction haipo tena. Hiyo kwa hiyo watu wafahamu kwamba kokote wanachama wa chama hiki na viongozi wa chama hiki wafahamu kwamba kama mwanasheria mkuu niliandika kwamba ile amri imefikia ukomo. Na kwa maana hiyo sio kwa sababu mimi najua kuzungumza, bali ni kutokana na maamuzi ya mahakama ya rufaa katika kesi ya African Hunting ambayo ilitoa tamthilia mwaka 90, miaka ya nyuma, ikasema kwamba amri ya injunction inadumu tu kwa miezi 6, labda kama uhai wake umeongezwa. Maana yake yule ambaye ameiomba akapewa, Kabla miezi 6 haijafika au haijaisha, lazima ana jukumu la kwenda mahakamani na kuomba aongezewe tena hiyo muda mwingine wa hiyo amri. Lakini mahakama hairuhusiwi kutoa zaidi ya mwezi mwaka ya jumla yake amri hiyo. Haiwezi kaongezwa ikawa na jumla za kupita mwaka mmoja. Kwa hiyo sasa sisi Said Issa na wenzake wale wawili hawakwenda mahakamani kuweza kuomba kabla tarehe 10 ya mwezi wa 12 2025. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanachama wasijione wanyonge kwamba kana kwamba wao bado wana mazuio. Msiwe na mazuio kwenye vichwa vyenu. Amri haipo ambaye ufanye kazi, manake ndio mwenyewe umekataa kutekeleza tu majukumu yako. Una haki ya kufanya shughuli zako na kuendelea na shughuli. Kwa hiyo viongozi wa chama wote wako hapo wananisikia. Chama kiendelee na shughuli zake, kitumie mali zake na kifanye kazi yake inavyotakikana kama ambavyo nilikuwa nimeelezea, kwa sababu sio maneno yangu bali ni uamuzi wa mahakama ya rufaa ambao tunaongozwa katika nchi hii. Uamuzi wa mahakama ya rufaa ndio ambao ni uamuzi wa mwisho, ni kama sheria, na hiyo tunafuata uamuzi huo. Asante sana.